Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Islam, leo nimekuja na mambo matano ambayo haya Muislamu akiyafanya katika siku ya Ijumaa, wallahi lazima anaandikiwa mtu huyo thawabu zake za mwaka mzima akiyafanya mambo haya matano. Yashike haya matano, yafanyie kazi haya matano, nenda kayafanye. Leo ni siku ya Ijumaa. Ndugu yangu, kabla sijawaletea haya mambo matano, kuna mambo takribani mawili. Kwanza niwakumbushe, kisha baada hapo tuingie katika hayo mambo matano. Jambo la kwanza ambalo kwamba unapaswa kuwakumbusha ndugu zangu katika imani, sisi Waislamu tuko nyuma sana katika swala zima la ibada. Watu wengi, Waislamu wengi hawaswali. Wallahi mimi ninayezungumza haya ni shahidi wa nafsi yangu na wewe ni shahidi wa nafsi yako. Bali linsanu ala nafsihi basira. Waislamu 95% hatuswali. Siku ya Kiyama, dhambi ya mwanzo itakayoingiza watu motoni ni swala, Sheikh. Peponi na motoni siku hiyo Mwenyezi Mungu ataweka mawasiliano. Fi jannati yatasalun, katika pepo watakuwa wanaulizana. Anil mujrimin, watawauliza wale wa motoni wale, ma salakakum fi sakar, jambo gani limekupelekeni kuingia motoni? Wa motoni watajibu wale, qalu lam naku minal musallin, sisi hapa hatukuwa wenye kuswali. Swala ndiyo injini, ndiyo roho ya dini. Mtume anasema as-salatu imadu dini, hii swala ndiyo nguzo ya dini. Faman aqama faqad aqama dini, yule anayeswali basi mtu huyo anakuwa kaidumisha dini, kasimamisha dini. Waman tarakaha faqad adama dini, yule asiyeswali anakuwa amebomoa dini. Waislamu wengi maskini Mungu hatuswali, Sheikh kabisa. Wewe hapo ulipo katika nafsi yako ni shahidi kwa jambo hili. Hii leo sio mada yangu. Mada yangu leo nikwambie mambo matano ambayo haya mja akiyafanya siku ya Ijumaa basi anaandikiwa thawabu mtu huyo za mwaka mzima kama atayafanya mambo haya matano. Kwa hiyo insha Allah yasikilize matano haya, yachukue matano haya, nenda kayafanyie kazi biidhnillahi taala. Utakwenda kuona muujiza na maajabu ya mambo haya matano ambayo leo tunakwenda kuyazungumza. Jambo la mwanzo katika haya matano, mwenye kuoga vizuri siku ya Ijumaa, akajisafisha vizuri, yani akaoga alafu akajisafisha vizuri, lakini uogaji wake na kujisafisha akawa anakusudia Ijumaa. Hii jambo la kwanza. Yani Ijumaa kama leo ukaoga vizuri, ukajisafisha vizuri, lakini makusudio yako ukaikusudia Ijumaa. Hilo jambo la kwanza. Hilo jambo la kwanza. Kisha baada ya hapo mtu huyo akakimbia, akatembea, akawahi mapema msikitini. Akawahi mapema akatoka kwenda wapi? Msikitini. Wallahi alazim, ameoga tayari maji yake, amejisafisha, kisha akatoka sasa anawahi wapi? Msikitini, kwenda kupata ile ngamia yule ambaye amemueleza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amejisafisha jambo la kwanza vizuri, kisha baada hapo akawa anatoka kwenda wapi? Msikitini. Jambo la ngapi hilo? La pili. Yani akawahi mapema msikitini, jambo la pili. Jambo la tatu, mtu huyu hata kama ana kipando, uwezo wa kutembea kwa mguu anao, akaamua aache kipando sasa atembee kwa mguu kuiendea Ijumaa. Jambo la ngapi hilo? La tatu. Jambo la kwanza akajisafisha vizuri, akaoga kwa ajili ya Ijumaa. La pili, kisha baada ya kuoga mtu huyo akawahi mapema wapi? Msikitini. La ngapi hilo? La pili. Jambo la tatu, mtu huyo hata kama ana kipando akaacha kipando, akaamua atembee, akaamua atembee kwa mguu kwenda wapi? Msikitini. La tatu hilo. Jambo la nne, amefika msikitini akakaa karibu na imamu, bi maana yule mkhutubu pale amekaa karibu, akatulia katika karibu kwake. Jambo la ngapi hilo? La nne. La kwanza amejisafisha, ameoga vizuri. La pili akawahi msikitini mapema. La tatu akatembea kwa miguu yake, hata kana kwamba ana kipando, akaamua atembee kwa miguu yake. La ngapi? La tatu. La nne, mtu huyo akakaa jirani, bi maana akawahi ile safu ya mwanzo pale msikitini siku ya Ijumaa. La ngapi hilo? Hilo jambo la ngapi? La nne. Na jambo la tano, mtu huyu amefika msikitini, hakucheza, Hakujitikisa, akaa amekaa hadhiri kabisa, amekaa ametulia kabisa kwa ajili ya kusikiza hutuba, basi wallahi mtu huyo anaandikiwa thawabu za mwaka mzima, anaandikiwa thawabu za mwaka mzima mwenye kuyafanya mambo haya matano kwa siku ya Ijumaa. Wallahi ukiangalia haya matano kwa Ijumaa ni mambo sipo sana ambayo mimi wewe tunaweza tukayafanya biidhnillahi taala, na wala si mazito haya mambo, ni mepesi, ni simple sana. Cha msingi ni kuyachukua na kwenda kuyafanyia kazi mambo haya matano. Hizi ni thawabu za bure Muislamu anaweza akazipata katika siku hiyo ya Ijumaa. Kwa hiyo niwaombe basi ndugu zangu katika imani, inshallah nimeyazungumza haya matano simple, mepesi, yachukue haya, nenda kayafanyie kazi biidhnillahi taala, kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Taala. Na inshallah tujitahidi sana katika siku ya Ijumaa kama leo kuwahi mapema msikitini, kwa sababu ukiwahi mapema msikitini kuna fadhila zake, kuna malipo yake na kuna kheri kubwa sana kwa mtu ambaye akatoka mapema na akawahi kwenda katika nyumba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na tusisahau siku ya Ijumaa kama leo kukithirisha sana, kuzidisha sana kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu hata mwenyewe kasisitiza sana tujitahidi sana tumswalie sana Mtume Muhammad kwa siku ya Ijumaa kama hii ya leo. Kwa hiyo insha Allah, na imani haya machache mmeyakamata, mmeyashika. Cha msingi tu nenda kayafanyie kazi ili uingie katika yale malipo ya mtu ambaye amefanya kheri katika siku ya Ijumaa. Na leo nimeeleza haya matano, ya kamate yashike, nenda kayafanyie kazi biidhnillahi taala, uone malipo yake, uone faida zake. Wewe angalia, ukifanya haya matano unapata malipo ya mwaka mzima, ya mwaka mzima. Kwa hiyo usidharau, inshallah yakamate na nenda kayafanyie kazi biidhnillahi taala. Kwa leo tuishi hapa inshallah, tukutane katika kipindi kijacho na darasa lijalo. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.